La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
Yes, habari yako dadangu?
Nzuri.
Mimi naitwa Salim Isa kutoka Jamia Mosque Kisumu na nafanya pia na Al Mawaarid Online TV. Tuko leo kwa street kuzungumza na watu na kushare na wao na kuwauliza maswali kuhusu Uislamu, kama unajua chochote kuhusu Uislamu.
Okay.
Waislamu nadhani umewaona hapa na pale. Na kipi unachojua kuhusu Waislamu? Ni watu aina gani?
Si watu wabaya. Kile ambacho najua sana na Uislamu ni wanafuata ile dini yao kabisa. Kiswahili ni ngumu.
Hivyo hivyo, si kigumu. Hivyo hivyo.
Wanafuata hiyo dini yao kikamilifu, wacha niweke hivyo. Aha. Alafu wana ile ni pamoja ama umoja, Wako na umoja sana, si kama sisi kwa Kristo kidogo.
Umoja. Yes. Na umoja ni kitu muhimu kwenye jamii.
Alafu kitu nyingine ambacho niligundua na Waislamu, mwanzoni nilijua ni watu wabaya, lakini nilipata nafasi kuzungumza na wengine, nikajua kumbe wana ile upendo, hata kama mnakuanga na zile sherehe kama Eid Fitr, yeah.
Eid al-Fitri, Eid al-Adha.
Tunaweza enda mosque, inaitwaje? Hiyo Mosque, kama tuende kwa nyumba za Waislamu, watakukaribisha.
Mosque.
Unaona, watakukaribisha. Sisi unajua saa zingine hiyo Krismasi hakuna peke yetu tu, lakini
Mnasherehekea peke yenu tu, Amwaliki majirani zenu Waislamu.
Lakini Waislamu watafungua mlango, watakukaribisha.
Kweli watashiriki.
Tutakula pamoja.
Na ni amri tumepewa na kwenye kitabu kwamba mnaposherekea msherekee na wenzenu, sherekea na yule ambaye hajiwezi, sherekea na jirani yako, hata kama si Muislamu. Lakini kama hii Idi ya juzi imepita, ilikuwa ni Idi ya nyama tu. Unaona nyama zilikuwa everywhere Unaona?
Mingi na inanukia kwa mazingira.
Kwa mazingira, na tunashare na watu tunasherekea pamoja. Dadangu, nikuulize tu maswali mawili matatu bila kupoteza muda.
Okay.
Uislamu ni dini nzuri, na Uislamu kuna namna wanavyoamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, na kuna kitu ambacho kwamba kimewapelekea mpaka kufikia hatua hiyo. Kabla mimi sijakwambia ni nini, labda ningekuuliza tu kwa upande wako, kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba?
Kwa nini Mwenyezi Mungu Ametuumba?
Ametuumba? Yaani wewe hapo ulipo umejikuta uko duniani, si ndio? Na umejiuliza kwa nini uko duniani?
Ndio.
Ehe.
Najua niko duniani, kuna sababu ambapo niko hapa duniani.
Kuna sababu Yes.
So mimi kenye nafikiria Mungu ametuweka hapa for, kwa Kiingereza tunasema purpose. Everyone has his own purpose on this planet.
Purpose, yes. Okay.
So mimi naamini tuko hapa kuna sababu kwa hapa.
So hiyo sababu ndio mimi nilikuwa nataka kuijua ni gani, kwa sababu mimi kama Muislamu najua ni sababu gani. Sasa nataka kujua, je, asiyekuwa Muislamu je, anajua kwa nini ameumbwa kama vile Muislamu anavyojua kwa nini ameumbwa?
Hapo
So, jibu kumaanisha hujajua kwa nini umeumbwa.
Hapo na sijui.
Sasa according to Quran, Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba ametuumba ili tumwabudu.
Okay.
Lengo la kuumbwa sisi ni nini?
Kuabudu.
Kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi na akaniumba mimi na wewe na kila kitu ambacho kwamba kiko kwenye dunia.
Na nchi.
Lakini after kutuumba sisi hakutosheka tu kwamba wanadamu wawe tuko dunia na wabaki hivyo. Aliwatuma mitume, prophets.
Walikuja na wametumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu ili kumfikishia ujumbe mwanadamu kwamba amwabudu Mungu Mmoja peke yake.
mmoja.
Naona. That's why unakuta Waislamu wanaamini prophets wengi sana, si Muhammad peke yake. Wanaamini Muhammad, wanaamini Jesus, wanaamini Moses, wanaamini Abraham, Ibrahim, sawa, kina Noah ambao ni Nuhu na wengine wako wengi wametajwa, 25 of them wametajwa ndani ya Qurani. Sasa kama sisi Waislamu tunaamini kwamba Mungu ni mmoja na tunaamini kwamba dini yetu ni dini ya haki. Sawa sawa. So kwa ajili hiyo tunapenda kwamba tukipatana na mtu ambaye si Muislamu, tunapenda tumfikishie ujumbe kwamba na sisi pia tuko kwenye dini mzuri. Kama mimi najivunia kuwa kwenye dini ya Uislamu, na mimi ni mwanadamu na niko na utu ndani yangu, na ikiwa niko na utu ndani yangu, kawaida mtu mwenye utu akipata kitu atashare na mwenzake. Sawa sawa, hata kula peke yake. That's why unaona Waislamu wanakula na watu, hawakuli peke yao, si ndio? Kwa ajili hiyo nachukua nafasi hii kukukaribisha, ninasema karibu kwenye dini hii ambayo inatufundisha utu. Unasemaje?
Ni poa, siku moja nitatembelea huko.
Kama uko tayari unaweza ingia, hata hapa unaweza nikakusilimisha. Na si rahisi, si kitu kigumu kuingia kwenye Uislamu. Ni maneno tu nitakwambia na utatamka tu hayo maneno na moja kwa moja utakuwa Muislamu, na next kitu itakayofuata ni wewe utatutembelea pale mosque ya Jamia. Unaonaje?
Ni poa, lakini ni ngumu.
Hakuna kitu kigumu.
No, ni ngumu kwa sababu najua mimi nimezaliwa katika Ukristo.
Katika Ukristo.
Mpaka mahali nimefika hapa, so inaweza chukua muda.
Inaweza chukua muda.
Mtu ku transition to dini lingine.
to another nini religion. But
Lakini niko na ndugu na majamaa ambao wanaomba katika dini lingine.
Ambao na je, jamii inawachukuliaje watu kama wewe mwenyewe binafsi, miongoni mwa familia wako ni Waislamu?
Kuna wale ni Waislamu.
Je, umewachukulia vipi?
Mimi nawachukulia tu vizuri, ilhali maybe kuna wale majamaa wengine
ambao bado hawajawakubali.
Hawajakubali juu unapata kuwa katika familia Wakristo ni wengi, so ukikuja na dini lako unaleta tashwishi kidogo.
Inaleta tashwishi kidogo. Haya, wewe mwenyewe sasa hivi ukija ukiamua kuwa Muislamu na nasema mimi, uniambie jina lako naitwa nani vile?
Nancy.
Na?
Nancy.
Nancy. Ukija ukiamua kama Nancy, mimi naamua kuwa Muislamu leo, unafikiria familia yako itakuchukulia vipi?
Watakataa.
Watakataa moja kwa moja. Lakini hii ni mafungamano yako wewe na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sawa sawa. So mimi nitakuacha tu kwamba fikiria jambo hili na nikuache na karatasi hizi za kujua Uislamu. Kwanza huyo ni Prophet Muhammad.
Oh, Muhammad.
Sasa unaweza kumsoma. Cha pili hii ni kuhusu Uislamu wenyewe. Na hii ya tatu ni question and answers about Islam.
Islam.
Yes.
Okay. Ni mzuri, nitapitia pitia.
Karibu sana na usiogope, soma kwa umakini. After all ni kitu ambacho kwamba ni maamuzi ya kibinafsi kwamba mimi naamua nataka kumjua Mwenyezi Mungu na naamua nataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Unaona? Na kukuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kumjua na kufanya yale ambayo kwamba amekuamrisha uyafanye na ujiepushe na yale ambayo kwamba amekukataza usiyafanye. Karibu sana na nimeshukuru kwa wakati wako. Pole kwa kupotezea wakati.
Nimeshukuru, asante.
Haya, karibu.